Mmechoka eh? Mnataka nchi yenu, au sio? ACT Wazalendo! Ah, jamani. Ndo Bumbwini? Ati wazee ndo Bumbwini? Hebu nijisikie kama niko Bumbwini basi. Na makamu ahisi kama yuko Bumbwini. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu Mheshimiwa Salim Bimani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo, Mwenyekiti wa mkoa wa kichama, viongozi wengine wote, wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye la asiri hii katujalia tungali tunavuta pumzi zake, tuko hai na wazima, na tumekutana hapa bukheri wa 25. Si nguvu zetu wala si chochote katika sisi, bali ni uwezo wake mwenye Subhanahu wa Ta'ala akaweza kutubakisha mpaka dakika hii. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine huona ajabu, maana tumepikwa pikwa tukazongwa zongwa mpaka tunatakiwa tuziache mila zetu kwa kuambiwa kwamba hayo ya dini msiyalete huko. Lakini hao wanaotupikia haya wao wenyewe wanachanganya, wala si vituko. Zanzibar mila zetu na utamaduni wetu umeingiliana na umetokana na dini ya Kiislamu, wala si aibu katika hili. Ni kama ambavyo ukaambiwa Uingereza kwamba ni nchi ya kisekula nayo haina dini, lakini kwa mfumo wa Kiingereza malkia au mfalme ni mkuu wa kanisa la Uingereza. Siku moja niliwaambia baraza la wawakilishi, mheshimiwa anakumbuka tukipitisha mswada. Kwa hiyo mimi nikakataa wakati niko baraza la wawakilishi, na nakataa pote kwamba ati kuna mambo tuache kuyasema kwa sababu yanaudhi watu fulani, wakati duniani huko mambo haya yako katika nchi zote zilizotokea misingi hii. Kwa hiyo tusilione haya hilo hata kidogo. Wala kusema hivyo hatuna maana kama wengine hawana haki katika nchi. Kama ambavyo ukienda Uingereza na waliokuwa si kanisa la Anglikana wana haki zao, lakini bado mkuu wa nchi ndio mkuu wa kanisa la Anglikana. Na ndio maana katika Zanzibar yetu sisi hii tuna mahakama za kadhi ni za serikali, tuna ofisi ya mufti ni ya serikali, tuna kamisheni ya wakfu na mali ya amana ni ya serikali, tangu miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo kama kuna mtu ajidanganya hilo litaondoka, asahau. Zanzibar itaendeleza mila hiyo tuloikuta mpaka mwisho wa dunia inshallah. Baada ya kusema hayo au utangulizi huo, wazee wangu, nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwamba nimefika Bumbwini. Nilipokuwa katika msukosuko baada ya yaliyotokea Oktoba 2020, niliporudi matibabu, katika watu waliokuja kuniangalia nilipokuweko pale, mmoja ulikuwa ni ujumbe kutoka Bumbwini. Nawashukuru sana sana kwa mapenzi na imani na dua zenu ambazo mliniombea. Alhamdulillah, Leo nimesimama, hata kama ninachechemea, lakini nasimama na ninaweza kwenda, na inshallah mapambano yanaendelea. Nimewaambia kote kwamba wanaweza wakavunja mifupa katika miili yetu, lakini hawawezi wakaivunja dhamira ya kurejesha Zanzibar mikononi mwetu. Leo mmoja akauliza, akasema kwamba wanaposema wanataka ukombozi, ukombozi gani? Ukombozi uletwe na ASP. Sasa mimi nataka nimuulize, huyo aloleta ukombozi ASP mmempeleka wapi? Wazee tupo? Hiyo ASP iko wapi? Aloitoa roho ASP nani? Si wao? Na kwa nini ASP ikatolewa roho? Wazee wangu, nataka nilianze hilo kwa muda mfupi nilopewa, kwa sababu tunasema kila pahala na hapo tutarejea, na hili linawakera sana tukisema, na sisi tunafurahi wakikereka, kwa sababu ujumbe unafika, dawa inaingia. Ndipo kwamba wenzetu dunia nzima, mimi sisemi Tanganyika, dunia nzima huunda vyama wakapigania kuongoza serikali. Sie hapa serikali ni njia tu. Sisi hatuoni aibu kusema msingi wa harakati zetu ni kuiona Zanzibar inarejesha heshima yake kuwa dola kamili kama ilivyokuwa asili yake. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu tunaambiwa kuna muungano, au sio? Lakini muungano ukizama dunia nzima, wanaungana huwa ni kuchanganya nguvu ili kusonga mbele pamoja. Huu wetu sisi umekuwa mmoja kumtia kabari mwingine asende mbele. Tumevungwa vungwa mpaka tukaambiwa kwamba hii ni ndoa. Siku moja nikauliza mimi baraza la wawakilishi, kama ni ndoa, katika ndoa hii mke nani na mume nani? Na haya muhimu tuyazingatie. Hatusemi haya kwamba ni kejeli, yana mazingatio. Mtu akikwambia kwamba huu ni ndoa, kwamba lazima kuna kupoteza uhuru, kwa sababu hata katika ndoa wanandoa hupoteza uhuru. Sasa wauliza, katika ndoa tulivyozoea sisi huku kwa mila zetu, mmoja huwa na kauli zaidi dhidi ya mwenzake, au sio? Sio anaitwa mume huyo, au sio? Sasa mimi huuliza kwamba katika ndoa hii ya Tanganyika na Zanzibar, mume nani, mke nani? Majibu mnayo nyie, sababu nani kakamata hatamu na kwamba yeye ndio mwenye ruhusa ya kila jambo, mwingine hawezi kufanya jambo lolote mpaka atoe ruhusa mwingine. Mnamjua nani katika muungano huu? Lakini nashukuru kwamba wengine, na haya labda wao huyasahau, sio huwa tusahau, tuwakumbusha tu. Nilipouliza swala hilo katika baraza la wawakilishi, marehemu Ali Juma Shamhuna alinijibu, alikuwa waziri, sababu niliuliza katika kuchangia bajeti ya wizara yake wakati ule, swala la mafuta lilikuwa. Akanambia, Mheshimiwa Jussa, hii si ndoa, hii ndoana. Sikusema mimi, na kumbukumbu za baraza la wawakilishi wakenda zipo. Si ndoa ni nini tena? Hakutosheka hapo, akatufanyia na mfano katika baraza la wawakilishi, akachukua kidole cha akasema, hii ndoana imetuingia katika shavu. Wavuvi wenyewe mnajua kwamba ukivuta shavu inachanika. Sasa wao wenyewe, maana huyu alikuwa miongoni mwao, alifika kwa naibu waziri kiongozi, wanatambua hilo. Siku moja tulifanya semina baraza la wawakilishi pale wakati wa kuelekea bunge la katiba, mawaziri wao walikuwa ndio mstari wa mbele kutupa mifano, maana wao ndio wanaoingia katika masuala ya kutaka Ruhusa baadhi ya mambo wakazuiliwa na upande wa pili. Si hatujui, wametupa mifano wao ndani ya baraza, lakini msingi wake huu nini? Tumefika hapa kwamba hatuwezi kwenda mbele, hatufanyi lolote kwa sababu tuna mume katika muungano huu. Tumeambiwa ndoa. Yameanzia kwanza kwa kunyang'anywa hatamu za nchi mwaka 64. Kilichotuunganisha kinaitwa hati ya muungano, mkataba wa muungano. Lakini mkataba ule wakati unaundwa, mmoja Julius Kambarage Nyerere wa Tanganyika, yeye katumia wanasheria wa Kiingereza aliokuwa nao, maana mwanasheria mkuu wake alikuwa Mngereza, na kuna kitabu wenyewe anakipenda ndani yake mna nukuu yake mwenyewe. Alimwita akamwambia, nakupa kazi ya siri ukanifanyie kunitengenezea rasimu ya mkataba wa muungano, tunataka kuungana, lakini asijue mtu. Bahati nzuri kitabu hicho mwenyewe alikiidhinisha. Kaandika mwandishi mmoja anaitwa William Edgar Smith, alimruhusu mwenyewe afuatane naye ziara miaka hiyo, akawa ndo anamhoji akiandika yale anayozungumza naye. Sasa yeye akatumia na sheria, wakati yeye kasoma huyu mwenzake wa huku marehemu Mzee Karume, yeye akaambiwa mwanasheria mkuu wake Dorado ampe likizo. Wazee mnajua, hawamjui? Mshasikia sana, tunakumbushana. Lakini lengo lilikuwa kumweka kizani. Ndio haya mkataba ulivyotengenezwa ukawa ni mmoja kujitwika mamlaka dhidi ya mwingine. Tunaambiwa serikali mbili, moja ya Zanzibar tu kwa mambo yake ya ndani, yasiokuwa mambo ya muungano. Moja hii ni ya muungano kwa mambo ya muungano kote Tanganyika na Zanzibar, lakini pia ndo ya Tanganyika hiyo hiyo. Leo nilipokuwa natoka Arusha, maana nilikuwa Arusha kwenye mkutano asubuhi, nilimuuliza mmoja mahali kwa tukitaniana, nikamwambia kama muundo huu mnaupenda, si tunautaka huu huu, lakini tubadilishe tu. Mara hii nyie mchukue serikali ya Tanganyika yenye mambo yake ya ndani, hii ya muungano mtupeshie Zanzibar tuiendeshe sisi, alafu tuone kama mtaridhia mfumo wa serikali mbili. Zile hatamu za uume za mume tuzishike sie, halafu mtuambie kama muundo huu wa serikali mbili ni sawa. Akaniambia nyewe Zanzibar hamwezekani. Niambia ndio hoja hiyo, si mnasema mzuri huu? Kwa hivyo 64 pale tukanyang'anywa, lakini hawakutosheka. Yakapita mengi baina ya 64 mpaka 77. Moja ambalo almarhum Sheikh Aboud Jumbe kaliandika vile vile ni kwamba ilipofika mwaka 71 mzozo ulikuwa mkubwa mpaka ikafika hawa asisi wenyewe Julius Nyerere na Mzee Karume wakawa hawasemi, mpaka ikafika wakitaka kuzungumza wanapitia kwa mawaziri wao wa nchi. Nyerere amtume Bhoke Munanka waziri wake wa nchi, na Mzee Karume anamtuma waziri wake wa nchi Mzee Aboud Jumbe. Mzee Aboud Jumbe kwa sababu alikuwa katikati ya hilo ndo akalieleza kwenye kitabu. 72 akapita alopita, 84 amekuja Mzee Jumbe, 88 amekuja Maalim Seif na wenzake sita, jumla watu 7. Na Dr. Salmin alipokuja na YC, yanaendelea tu hapo. Kwa hiyo yameendelea, lakini pale ilipochukuliwa hatamu za nchi kwa mkataba wa muungano, ilibakia nguvu ya kisiasa kupitia hicho chama alichokitaja leo cha Afro Shirazi, na ndio maana na challenge hapa. Alokiua chama hichi nani? Hicho anachosema ndio kipindi cha ukombozi. Tukaambiwa nacho kimekwenda kuunganishwa na TANU, imezaliwa CCM. Na wakenda pale Amani ndio walipokwenda kuimba Afro mama tunakuaga, si kama umetufanyia baya, muungano ndio muongozo wa Afro. Lakini maana yake ilikuwa nini? Ilikuwa pamoja na muungano wa nchi, angalau hatamu za kisiasa tumezibakisha kupitia chama cha Wazanzibari. Maamuzi yanafanyika Kisiwandui pale. Baada ya 77 makao makuu yamehamia wapi? Dodoma, eh? Dodoma. Na ndio maana ya Mzee Jumbe Dodoma, Ya kina Maalim Seif Dodoma, ya Dr. Salmini Dodoma, na mengi yaliyofuata.
Mpaka leo Dodoma.
Kwa hivyo wanapotuambia leo kwamba hawa wanasema wanataka ukombozi wa Zanzibar, ndiyo. Sasa ukombozi waleta Afro Shirazi, watujibu alioitoa roho Afro Shirazi sisi au hao aliotoa ukombozi? Na baada ya kutolewa roho anayeumia nani? Sisi sote Wazanzibari. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni hatua ya pili. Lakini kama hiyo haitoshi, baada ya kuchukua nguvu za nchi kupitia mkataba 64 ikaja la vyama. Sasa hata yale mamlaka ya ndani tuliokabidhiwa nayo pia, wakuu wa taasisi zetu sasa nao pia tunatolewa kutoka upande wa pili tunaletewa huko, kama vile hakuna Wazanzibari wenye sifa kuongoza taasisi hizo. Hiyo ndio limewakera sana, simasikia kelele zao huko kwamba tunaleta chokochoko kwa kuyasema haya. Maana na hadithi yao wenyewe huwa wanasema kwamba unatukanyaga, hatuna nguvu ya kukusukuma, lakini hata ile kusema kwamba unanikanyaga pia hutaki useme. Mtanyamaza nyinyi kwa njaa za matumbo yenu, sisi ACT Wazalendo tutasema mpaka kieleweke hapa. Kwa hivyo tumesema, tizameni tunapopelekwa, inaonekana lile lengo la serikali mbili kuelekea moja linasukumwa taratibu, na ndio maana leo mpaka wakuu wa taasisi za Zanzibar tunaletewa kutoka upande wa pili. Tukisema nongwa na tutasema tena, polisi ni ya muungano, lakini kwa kuheshimu mamlaka ya Zanzibar, kamishna wa polisi wa Zanzibar tangu muungano mpaka hivi karibuni, kamishna wa polisi anatoka Zanzibar, miongoni mwa Wazanzibari wenyewe. Leo polisi wote tuliokuwa nao Zanzibar wameonekana hawana sifa, mpaka tuletewe awadhi kutoka Tanganyika aje kamishna hapa. Lakini acha mbali na polisi, sababu ya muda, sina muda wa kufafanua sana, nataka makamu apate muda wake azungumze. Tuna vyombo hapa, kwa mfano aliiunda Mzee Karume baada ya kunyang'anywa kihila na kijanja madaraka ya kuanzisha Benki Kuu ya Zanzibar, akaona angalau waanzishe benki ya biashara ya Wazanzibari, na mwenyewe kwa kupenda akaita benki ya watu wa Zanzibar. Kipindi hichi tumeshuhudia vituko havijapata kutokea, mpaka mkurugenzi au meneja, anaitwa mkurugenzi mkuu siku hizi wa PBZ, benki ya watu wa Zanzibar, tumeletewa kutoka Tanganyika, tukaletewa hapa. Tunaambiwa ati wanatizama kwa sababu ya uwezo wao. Hapa tulikuwa na meneja mkuu wa mkurugenzi mkuu wa PBZ Juma Amur, kijana wa Kizanzibari, alipandisha PBZ ikapanda mpaka kimataifa. Kwa hiyo si kama kweli kwamba hatuna watu wenye uwezo hapo, lakini wache la PBZ. Tuna bodi ya mapato Zanzibar, ZRB. Hii ni kusimamia tozo za ndani, maana kodi za kubwa hizo wamedhibiti wao kupitia TRA. Lakini leo hata kamishna wa ZRB kwa mara ya mwanzo tumetolewa Kinondoni, tumeletewa hapa kwamba hapa Zanzibar hakuna mtu wa kuwa kamishna ZRB. Na wasitake tuseme leo muda mfupi, tukitaka kuyadadavua mengine watatafuta pa kuweka nyuso zao, maana huko waliko hawana stara katika haya. Haya tunagusa machache sana, maana si tu kama wanatoka huko upande wa pili, lakini ni huko upande wa pili wanatoka, kuna mahusiano gani pia tunayajua. Kwa hiyo tunasema, tukisema haya tunataka mrekebishe. Ndio maana ya kazi ya kuwepo vyama vingi. Vyama vingi ni kioo. Sasa kama watu wakisema wananongwa, watafute kazi nyingine. Siasa haiwezi. Ukiingia katika siasa utasemwa tu. Marehemu Maalim Seif hapo wamemsema mpaka wamechoka, wala hakuna serikali. Kuna siku alinuna Maalim Seif sababu mwanasiasa.
Na wasijifiche katika kichaka cha kusema uchochezi, sijui nataka kuvunja amani na utulivu. Hivyo kwa kuonesha mapungufu yenu amani inavunjika. Na kama kuvunja amani, kuna kuvunja amani kuliko mlikofanyia miaka yote na mpaka mwaka juzi wakati wa uchaguzi hapo. Nyie Bumbwini mnakumbuka na mnazijua hilaki ambazo zinawafika hapo. Tunavunja sie wapinzani? Anayekuja akizivunja nani? Si wao? Leo ati wana uchaguzi wa mwaka juzi wameua kwa uchache kwa rekodi iliyotambuliwa kimataifa watu 17. Sisi tuna rekodi zaidi, lakini tuchukue hiyo kimataifa 17. Tumeua sie au tulijiua wenyewe? Sasa anayeua au anayeuliwa ndio anayevunja amani na utulivu. Wamewatia ulemavu watu chungu mzima. Sasa aloumiza watu akajeruhi watu na alojeruhiwa alovunja amani nani? Kumepigwa mpaka nyumba mabomu mtoni pale. Kuna mama mmoja mbovu maskini, Mungu amrahamu, hakuweza kuondoka. Mnakumbuka nyote picha yake zilizotoka, akaungua mwili mzima, hakuchukua duru, akafariki mama yule. Nafikiri tumesahau. Alafu leo hata nyewe mnatufundisha sema na utulivu, madhali sema bwege. Tunatazama maslahi ya nchi tu, na ndio maana wengine tuko katika vitanda vya hospitali. Mungu amrahamu Maalim Seif kaja kuchukua mawazo, tunamwambia bado twende katika serikali moja ya kitaifa, tukijua yote wanatufanyia. Lakini anasema kama mnadhani kwa lugha zenu hizo. Na leo mmoja mpumbavu mmoja yuko huko, katoka huko huko hadi kaja kutisha tena. Mwenyezi Mungu anavyotoa nadhari, maana ukitaka kupazwa Mwenyezi Mungu hukuondolea nadhari. Anasema sasa kwamba huu muungano unalindwa na jeshi. Sasa wewe utaulinda kwa nini? Kama unataka kifo, shauri yako. Unatutisha kwa kifo, sisi tushaamua bwana. Na mtu uwe sote, lakini watakaokuja wataendeleza mapambano haya mpaka Zanzibar irejeshe dola yake kamili katika visiwa hivi. Kwa hiyo nimesema haya kwa sababu nataka tutambue msingi wa harakati zetu. Tunaelewana? Maalim Seif na wenzake walipoasisi harakati hizi hawakuwa kutafuta vyeo, walikuwa na vyeo huko walikokuwepo. Maalim Seif alikuwa nani? Si alikuwa waziri kiongozi? Wazee mlipomfuata miaka hiyo, Maalim alikuwa nani? Si waziri kiongozi? Kina Mzee Alhaji Pandu walikuwa nani? Si mawaziri? Kina Maalim Sudi Yusuf Mgeni hawakuwa mawaziri? Kina Dr. Maulidi hawakuwa mawaziri? Kina Maalim Juma Ngwali, kina Maalim Masud Omar hawakuwa wakuu wa mikoa? Kwa hivyo katika vyeo na orodha refu, lakini walikubali kusulubiwa, akafukuzwa katika chama na kupitishwa katika kila hilaki kwa sababu ya kuitetea Zanzibar. Wao wametangulia mbele ya haki, sisi wengine bado pumzi zipo, tutaendeleza, na tukiondoka sisi vizazi vitaendeleza, lakini hatunyamazi mpaka Zanzibar irejeshe hadhi yake ya kuwa dola kamili kama ambavyo tulikuwa huko nyuma. Kama nasema, kama mfumo huu mtamu, sio tuko tayari tubirue tu, tuwape hao ya Tanganyika na mamlaka yao ya ndani, hii ya muungano tuendeshe sisi, alafu tuone kama tunataka mfumo huu uendelee. Kwa hivyo hilo la kwanza wazee wangu. Lakini la pili, mbali ya muungano, ni kwamba na nchi yetu pia humu ndani tuendeshe katika hali ambayo inajali maslahi ya watu. Leo Bimani kawauliza hapa bei za vyakula zilivyo, hali tunaijua sisi. Sasa tujiulize, uchaguzi haukufanyika, balange tupu, lakini walivyofanya yote wamekaa madarakani, na walipokuwa wanapita katika kampeni wakituambia nini? Yajayo yanafurahisha, yajayo neema tupu. Au umesahau? Neema zimefika huku, zimefika Bumbwini huku. Kwa hiyo ninachosema, sisi tutakuhoji tu, ndio kazi yetu, sababu kazi yetu sisi ni kuwatetea wananchi wa Zanzibar waliotuamini sisi kwamba tuwasemee kupitia chama chao. Na nimewaambia si kama neema hazijaja, zimefika, lakini si kwa wananchi, ziko wenyewe huko juu. Na ndio maana wakali ukiwagusa, sababu wengine tumegeuzwa kama shamba la bibi hapa Zanzibar.
Kila mtu anakuja machumini tu hapa basi. Tuliambiwa hapa kwamba katika miaka 5 tutatengenezewa ajira 300,000. Ajira 300,000, nimewambia hizi ndio hoja wazijibu. Kupiga makelele na kututisha sisi au kututukana sisi hatujali kitu shekhe. Hakuna tusema hamjatukanwa sisi. Wala hakuna hilaki ambayo hamjatupitisha. Mmesema ajira 300,000. Ajira 300,000 kwa miaka 5 maana ni ajira 60,000 kwa kila mwaka. Ndio ukijumlisha 60,000 mara 5 utapata 300,000. Sasa kama tumemaliza mwaka na nusu, ulikuwa utupe 60,000 na nusu mwaka ni 30,000 katika 60,000, au sio? Zile 90,000 zimefika huku Bumbwini? Vijana wenu wamepata ajira huku? Sasa yakihojiwa hayo inakuwa nongwa. Mbio kwenye vibla vya msikiti kwenda kuwa shahidi kwa Mwenyezi Mungu. Msicheze na Mwenyezi Mungu. Hayo mnayoyasema kwanza semezeni na nafsi zenu. Mjiulize nyewe wenyewe, mnayaamini hayo mnayosema au yanatoka hapa tu mdomoni? Kwa hiyo ninachosema, msingi wa harakati zetu ni kuonyesha mamlaka kamili ya nchi yetu, lakini pia ndani ya nchi tuendeshane katika hali ambayo mwananchi atanufaika. Tulipotaka serikali ya moja ya kitaifa, tulitaka haya mapambano haya yeshe, tushirikiane, sio iwe kudanganyana tu. Wala msifikiri labda sisi wakubwa wetu wana njaa ya waziri au makamu wa rais hapa. Mheshimiwa Othman huyu nafasi aliyokuwa nayo tukamuomba aiache, maana hakutaka tulikwenda kumfuata sisi baada ya Mwenyezi Mungu kumhitaji mzee wetu. Kawacha kipato katika kazi ya kimataifa mara 6 ya hicho anachopata hivi sasa. Msione zishengesha hizi, hamna chochote. Kawacha kazi mara 6, wala si kama anafanya propaganda. Alikuwa katika shirika la Umoja wa Mataifa, kila bara katika mabara 6 ya dunia lilitakiwa litoe mjumbe mmoja, na mjumbe mmoja alivyofahamisha mwenyewe walipewa China kwa sababu ya ukubwa wao na masuala ya teknolojia. Afrika nzima nafasi yake moja imegombewa na wasomi wabobezi, watu wenye vichwa vyao 129. Katika hawa waliotokea top wa juu wakaenda kachukua nafasi kwa niaba ya Afrika, Mheshimiwa Othman Masoud Othman huyo mwenyewe anatuambia tiketi yake ile ya kwenda kwenye mkutano, unapofika zamu ya mikutano ya taasisi alikuwa akitumikia, basi ni zaidi ya mshahara anaopata hivi sasa, tiketi yake. Lakini kwa sababu ya uzalendo, tulipomwambia acha huko uje uongoze wa Zanzibar baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua Maalim Seif, akasema naam, heshima hiyo nimeipokea na kuja kuwaongoza Wazanzibar. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, katuondoshea mmoja, katuletea mwingine. Msimamo wao uko pale pale kuhusu Zanzibar yao. Au utamchukua Mheshimiwa Mazrui, ana njaa waziri mangapi yake anaacha anaporomoka kwa kuhudumia wizara ambayo taabani roho yake. Au Mheshimiwa Omar Said Shaban alikuwa na kampuni yake ya uwakili ya maana, akawacha akakubali kuja kuwa waziri. Na tunawaona wafanya kazi, hebu alinganishe na hao wao. Kwa hiyo tusema si swala la vyeo, sisi vyeo havitushughulishi. Kisha ni nchi yetu na maslahi ya watu wetu. Kwa hiyo tusema huo ndo msingi wake na ndo msingi alikuwa katuachia marehemu Maalim Seif. Kwa hiyo na nimesimama niwakumbushe wazee, maana wanaambiwa ni tukumbushane, na vijana waliokuwa hawajui wafahamu kwamba wengine wanaunda vyama kupigania kuongoza serikali. Sisi msingi wa harakati zetu ni kutafuta mamlaka kamili ya Zanzibar na kutafuta maslahi ya watu wetu, na ndio maana wanapata tabu kila wanachokifanya katika kila uchaguzi, lakini wakija wakitizama watu ndio kwanza wanaongezeka, kwa sababu ukweli siku zote utaushinda uongo, haki siku zote itaishinda dhulma. Mtafanya mnayoyafanya yote, Hambarikiwi, mtabakia kuimba nyimbo tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kutia baraka kwenye dhulma. Tumeelewana zangu? Kwa hivyo nakuombeni sana, kama ambavyo tulimuunga mkono Maalim Seif, sasa tumuunge mkono chuma hicho hapo, Mheshimiwa Othman Masoud. Mmempokea? Mmempokea kweli? Mnamkubali? Mtamuunga mkono? Hebu watakaomuunga mkono na kufanya kazi pamoja, mkono juu nione wote. Asante sana.
Ngangari ngangari pale pale.